Tuliwaita hapa viongozi wakuu wa Chadema tukiwa na viongozi wakuu wa ACT Wazalendo na tukatoa tamko la pamoja la kutokutambua kile kilichoitwa uchaguzi wa tarehe 28 Oktoba, na tukaeleza hatua mbalimbali ambazo kama vyama tulizokusudia kuchukua na tukaeleza msimamo wetu kuhusu masuala mbalimbali, ikiwemo kueleza msimamo wetu wa kutokwenda kushiriki kwenye bunge kwa maana ya kutuma wawakilishi wetu ikiwemo wa viti maalum. Msimamo huo tuliutoa hapa. Baada ya msimamo huo kumetokea mambo mengi mengi hapo katikati, lakini leo nimewaita kuzungumzia jambo lililojitokeza jana tarehe 24, kile kinachoitwa kiapo cha wabunge ambao wamesemwa kwamba wamependekezwa na Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Mwawaita kuwaeleza kwamba Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema hakijateua wabunge wa viti maalum au wagombea ubunge wa viti maalum, wala hakijawasilisha orodha yoyote Tume ya Taifa ya Uchaguzi ya uteuzi wa wabunge wa viti maalum. Kwa katiba ya Chadema, mamlaka ya uteuzi wa wabunge yako kwa kamati kuu ya chama, ambapo ibara ya 7.716 Q moja ya kazi ya kamati kuu ya chama ni kuthibitisha uteuzi wa wagombea wa uspika, ubunge, baraza la wawakilishi, na kwa ubunge ni wabunge wote ikiwemo wa viti maalum. Kamati kuu ya chama haijawahi kufanya kikao cha kuteua majina ya wabunge wa viti maalum wakati wowote. Pili, katibu mkuu wa chama ambaye ndiye mwenye mamlaka ya kimawasiliano ya kuwasiliana na Tume ya Taifa ya Uchaguzi, katibu mkuu wa chama sijawahi kuwasilisha orodha yoyote Tume ya Taifa ya Uchaguzi ya wanaoitwa waliopendekezwa kuwa wabunge wa viti maalum. Mawasiliano yangu ya mwisho na Tume ya Taifa ya Uchaguzi zilikuwa ni barua mbili. Barua ya kwanza, tumekuwa na mawasiliano ya mara kwa mara kati ya ofisi ya katibu mkuu na Tume ya Taifa ya Uchaguzi kwenye masuala mbalimbali ikiwemo hili la viti maalum, lakini mawasiliano ya mwisho ni barua hizi mbili. Barua ya kwanza ilikuwa ni barua ya tarehe 9 mwezi wa 11 mwaka 2020 kwenda kwa mkurugenzi wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Barua hii niliandika baada ya mkurugenzi wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi kunukuliwa kwenye vyombo vya habari tarehe 9 Novemba akisema kwamba Chadema imewasilisha orodha ya majina ya viti maalum na kwamba tayari yeye ameshaipeleka hiyo orodha bungeni. Na nikaandika barua yenye kichwa cha habari kauli potofu ya NEC kuwa imeshatangaza na kuwasilisha bungeni majina 19 ya wabunge wa viti maalum kupitia Chadema. Mwishoni mwa barua hiyo, kati ya pamoja na mambo mengine, nikaiandikia tume kuieleza wazi kwamba, na nukuu, NEC izingatie mamlaka ya uteuzi wa wabunge na madiwani wa viti maalum kwa mujibu wa katiba ya Chadema ibara ya 7.716 Q na Z ni kamati kuu ya Chadema ambayo mpaka sasa haijafanya uteuzi.
Baada ya kuandikia barua hiyo, NEC wakajibu barua hiyo kwenda kwa katibu mkuu wa Chadema, barua yao ikiwa na kichwa cha habari, uteuzi wa wabunge wanawake wa viti maalumu wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa uchaguzi wa mwaka 2020. Pamoja na mambo mengine, katika barua hii iliyosainiwa na Dr. Wilson Mahera Charles, mkurugenzi wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi, tume ikakiri kwamba Chadema haijawasilisha orodha yoyote, na hii ni barua ya tarehe 10 Novemba. Na sasa tume ikaandika kutoa mwito kwa Chadema kuwasilisha orodha, na sio orodha peke yake, pamoja na fomu namba 8D. Na hili naomba lieleweke bayana, manake sasa hivi mjadala mkubwa umejikita kwenye je, Chadema iliwasilisha orodha au haikuwasilisha orodha. Waheshimiwa ndugu wanahabari, ni vyema mkafahamu kwamba kwa mujibu wa utaratibu wa kikatiba, wa mchakato wa uteuzi wa viti maalum ambao unapatikana kwenye ibara ya 78 ya katiba ya nchi, ibara ya 3 inasema majina ya watu waliopendekezwa kwa mujibu wa ibara ndogo ya kwanza na Tume ya Taifa ya Uchaguzi yatatangazwa kama matokeo ya uchaguzi baada ya Tume ya Uchaguzi kuridhika kwamba masharti ya katiba na sheria yamezingatiwa. Kwa sio kwamba tu tume inatakiwa ishughulike na orodha, bali tume inatakiwa ishughulike na mchakato wa kikatiba kuangalia, je, waliopelekwa kwenye orodha wamekidhi matakwa ya kikatiba na kisheria. Na ili hili lifanyike, wanaopendekezwa kugombea viti maalum wanajaza fomu za kuomba viti maalum, fomu namba 8D inayoitwa fomu ya uteuzi wa mgombea ubunge wa viti maalum wanawake. Na hii fomu pamoja na maeneo mengine, sehemu C ya fomu inataka uthibitisho wa katibu mkuu wa chama cha siasa kumpendekeza mgombea ubunge wa viti maalum wanawake. Kwa hiyo katibu mkuu wa chama sio tu anatakiwa apeleke orodha, bali anatakiwa apeleke fomu namba 8D kwa kila aliyekuwepo kwenye orodha ikiwa imesainiwa na katibu mkuu. Tume ya Taifa ya Uchaguzi ilituletea fomu hizi hapa, ili tukishateua, kama tungeteua wale tutakaowateua, tupeleke orodha ya majina 113 kwa ujumla, tukiwa tumejaza hizi fomu. Mimi kama katibu mkuu, hakuna fomu yoyote ya mtu yoyote niliyowahi kuijaza popote kuthibitisha uteuzi wa yoyote. Na hii fomu inakwenda mbele zaidi, sio tu ina sehemu ya kujaza katibu mkuu. Hii fomu ina sehemu D ya tamko la kisheria la mgombea wa viti maalum ambalo linajazwa, linakwenda kwa kiapo cha hakimu mbele ya hakimu. Mchakato haukufuatwa. Kwa hiyo kwa tafsiri nyepesi, kilichofanyika ni biashara haramu ya kugushi ambayo imehusisha mfumo wa kiserikali, Tume ya Taifa ya Uchaguzi, na kwa kweli niseme vile vile imehusisha hao waliokwenda kuapa bila ridhaa ya chama na bila baraka za chama na bila kupitishwa kwa mamlaka halali za chama. Kwa chama cha Chadema hakijafanya uteuzi wowote na mchakato huu wote haujahusika, haujapitiwa kwa namna yoyote ile. Kwa hiyo kwa kuzingatia hilo kwamba Chadema haijawahi kufanya uteuzi wa aina yoyote wala kuwasilisha orodha yoyote wala kujaza fomu ya mgombea yoyote, chama inabidi sasa kichukue hatua. Sasa chama hiki, chama cha Chadema Kinaendeshwa kwa mujibu wa katiba, kanuni, maadili na itifaki ya chama. Na kwa kuwa tunaendeshwa kwa mujibu wa katiba, katiba yetu imetoa mfumo kwamba jambo lolote, hatua zozote zisichukuliwe bila wahusika kuitwa, wahusika kujieleza. Sasa kwa kuwa hili jambo ni la dharura, na watangazia tu kwamba chama kitatumia utaratibu wa dharura katika kushughulika na jambo hili, na tutaongozwa na kanuni za chama, kanuni ya 6.5 ya kanuni ya chama. Na kwa kuwa mamlaka ya jambo hili ni kamati kuu ya chama, naomba kuwatangazia tu kwamba tumeitisha kikao cha kamati kuu ya chama maalum, kitafanyika siku ya Ijumaa tarehe 27 hapa jijini Dar es Salaam. Pamoja na kuwa tutawaandikia wahusika ili kusitokee kisingizio kwa yoyote kwamba hakuitwa, kwamba hakupata taarifa ya kuitwa, naomba kutangaza mwito, public notice, kupitia vyombo vya habari kwa wanachama wetu 19 walioshiriki kwenda kula kiapo jana tarehe 24 kufika makao makuu ya chama bila kukosa siku ya Ijumaa tarehe 27 saa 2 kamili asubuhi kutoka popote pale walipo.